Ilivyo vyema na kupendeza
Tazama jinsi ilivyo vema na ya kupendeza
ndugu wakae pamoja kwa umoja.
ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Mstari wa 3, kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka,
Naam. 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 Ndiko Bwana alikoamuru baraka.
naam uzima hata milele.
Amen. Piga makofi mazuri mbele za Bwana. Nataka nikaongelee habari ya nguvu ya umoja kwa haraka haraka sana, kile ambacho Mungu anataka leo akirejeshe ambacho shetani alikiondoa. Niko hapa kama mshauri wa chama hiki cha Mwita kwa wilaya ya Temeke, na kitu ambacho Mungu ameniambia leo nikirejeshe ni habari ya umoja. Nguvu ya umoja hapa Biblia inatuonyesha. Maandiko yanasema tazama jinsi ilivyo vema ndugu. Ndugu anaongelea hapa ni wale waamini. Yesu alisema ndugu zangu ni wale ambao wanalisikia neno la Mungu na kulifuata. Hao ndio ndugu. Kwa hiyo ndugu anayeongelewa hapa ni yule mwamini ambaye amemwamini Kristo Yesu. Na sisi tuko hapa kama waamini, kwa hiyo sisi sote ni ndugu. Sasa mbinguni jinsi kunavyofurahi, maandiko yanasema tazama jinsi ilivyo vema ndugu wakikaa pamoja kwa umoja. Kwa hiyo neno pamoja bado halijashiba vizuri, lakini kuna neno linaitwa umoja. Kwa hiyo pamoja haiwezi kazaa umoja, lakini umoja unaweza kazaa watu kuwa pamoja. Piga makofi mazuri mbele za Bwana. Kwa hiyo naongelea nguvu ya umoja. Pamoja haiwezi ikawa na nguvu, lakini umoja una nguvu ya kuwazaa watu wakawa pamoja. Na leo tumekusanyika hapa, tumekuwa pamoja kwa sababu ya nguvu ya umoja. Lakini pamoja haiwezi kazaa umoja, ila umoja unazaa watu kuwa pamoja. Sasa angalia Mungu anavyosema katika maandiko haya. Mstari wa 3 anasema ndiko Mungu alikoamuru baraka. Yaani katikati ya umoja Mungu ameamuru baraka na ameamuru pia uzima. Hii ni amri inatoka mbinguni. Kwa hiyo wanadamu wanapokuwa wanakaa pamoja, baraka huwa zinakuja zenyewe, wala hazilazimishwi. Maana yake Mungu anaamuru kwamba baraka watu wabarikiwe, alafu na uzima wa milele unakuja wenyewe. Kwa hiyo kwenye umoja kuna baraka tele, na mimi naamini kabisa kupitia umoja chama hiki cha Mwita tunaenda kupokea baraka kwa jina la Yesu. Ongeza makofi mazuri mbele za Bwana. Na si baraka tu, Mungu anatuahidia hapa na kwamba tunaenda kupokea na uzima. Kwa hiyo kuna uzima ambao uko ndani ya umoja, na ndio maana shetani anawinda hali ya umoja. Hataki watu wawe na umoja, watu waanze kuishi hali katika hali ya matengano. Anaelewa kwamba kwenye umoja kuna baraka tele ambazo Mungu ameziamuru. Na hizi baraka sio mpaka uombe. Maana yake ili baraka niweze kubarikiwa mimi nijiunge na watu tuwe kitu kimoja. Nikitaka niingie kwenye uzima wa milele nisijitenge, niingie kwenye umoja. Hizi zinaamuriwa zenyewe. Haleluya. Kama huo unapiga magoti unasugua, Mungu akubariki. Sasa hivi huna haja kupiga magoti, wewe jiunge kwenye umoja. Piga makofi mazuri mbele za Bwana. Haleluya, haleluya. Chamwita, mnanielewa vizuri wapendwa? Mungu ameachilia nguvu kwenye umoja, na ndio maana tuko hapa kwa kusisitiza umoja. Na shetani kwa sababu aligundua, alijua ndani ya umoja kuna baraka, na ndio maana leo anawafanya watu wakae kwenye matengano, kwa sababu anajua hao wakiwa na umoja baraka zitashuka kutoka mbinguni. Na kama ni Mungu anaamuru baraka, hakuna wa kuzuia tena. Kama Yesu anaamuru baraka kwenye umoja, hata kama shetani angefurukuta umoja, lazima baraka lazima ziingie kwa jina la Yesu. Yaani kama ungeendelea ungepiga makofi mazuri kwa Bwana. Kwa hiyo ninaposikia habari ya umoja, moyo wangu nasikia kutetemeka. Napoona watu wanajiunga, wanakuwa roho moja kwa ajili ya mwili wa Kristo, nasikia furaha, lakini ndani yangu naona ndani kumbe kuna baraka zinakuja. Na wewe kuna baraka Mungu ataenda kuziachilia kupitia umoja huu. Mungu ataenda kukubariki kwenye maisha yako. Mungu atakubariki kwenye uimbaji wako kwa sababu uko ndani ya umoja. Haleluya. Angalia maneno mazuri ambayo Yesu anayaongea kitabu kile cha Yohana. Ukisoma Yohana ile sura ya 17 kwa haraka haraka mstari wa 20 hadi 21. Kuna misingi ya umoja ambayo ilifanya ulimwengu wote ukaumbwa. Soma hilo andiko.
Yohana 17 mstari wa 20, Biblia inasema, wala si hao tu ninaowaombea,
Naam. Ndio. Si hao tu ninaowaombea mimi Yesu nikiwa mbinguni.
lakini na wale watakaoniamini
Wale watakaoniamini mimi Kristo ninawaombea nikiwa mbinguni.
kwa sababu ya neno lao,
Kwa sababu ya neno lao.
wote wawe na umoja.
Wote wawe na umoja, sio wawe pamoja. Wote wawe na umoja. Haya ni maombi. Kristo yuko mbinguni. Anasema si hao tu ninaowaombea, maana yake wale wanafunzi wake, bali na wale wote walioniamini ninawaombea wawe na umoja. Hebu imagine kama mbinguni Yesu anaomba leo duniani watu kuwe na umoja, kuna kitu gani kinakuja hapo? Kwa hiyo maombi ambayo Yesu anaomba mbinguni ni kutuombea sisi Tuwe na nini? Tuwe na umoja. Haleluya. Endelea mstari wa 21.
Mstari wa 21, Biblia inasema wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu.
Ndio. Wote hawa walioniamini mimi Kristo wawe na umoja kama mimi na wewe Baba tulivyo na umoja. Una haja kumaliza hapo, nataka nielezee vizuri. Manake kitu ambacho kilikuja kuweka matokeo hapa duniani, unaona ulimwengu wote umeumbwa ni kwa sababu ya umoja wa nafsi tatu. Maana yake Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hivi vitu vilibadilisha ulimwengu ambao ulikuwa umejaa giza, ulimwengu ambao ulikuwa umejaa utupu. Kupitia umoja huo ndio Yesu leo anaomba, anasema Baba, ninawaombea watu hao wawe na umoja kama mimi na wewe tulivyo na umoja. Kwa hiyo umoja wa Kristo kama Mwana pamoja na Baba kama Mungu kama nafsi pamoja na Roho Mtakatifu ndivyo vilivyofanya ulimwengu ukabadilika leo, ndivyo vilivyofanya wewe leo ukaokolewa. Bila umoja wa Roho Mtakatifu, Baba na Mwana, usingeokolewa leo. Kwa hiyo katikati ya umoja kuna ukombozi, katikati ya umoja kuna uzima, katikati ya umoja kuna baraka. Ukitaka kukataa baraka, kataa umoja. Ukitaka kukataa uzima, kataa umoja. Ukikubali umoja, umekubali baraka. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kilio cha Yesu mbinguni ni kuwalilia wanadamu wawe na umoja, na ndio maana shetani anawinda kwa sababu anaona ulimwengu uligeuzwa geuzwa kwa sababu ya umoja. Maandiko anasema wakasema na tumfanye, maana yake hizi ni nafsi, ni umoja, na tumfanye mtu, tumfanye, maana yake ni uwingi. Kwa hiyo walikuwa na umoja, wakabadilisha kila kitu. Na hata Yesu alipotoka kubatizwa, tunaona umoja ulitokea pale. Mwana ameingia kwenye maji akatoka, alafu nashangaa Roho wa Bwana anatoka mbinguni anakaa kwenye bega lake. Huo ni umoja. Sauti ikatoka mbinguni, watu wakabaki wanashangaa, wanasema hii ni nafsi namna gani? Ule umoja ukabadilisha dunia. Na mimi nawaambia jioni ya leo, kupitia umoja tulionao, lazima ulimwengu ukabadilike, lazima shetani akapata cha moto. Huu umoja ni wa nguvu, hatuko tayari kuuachia, tutang'ang'ana kwenye umoja mpaka kieleweke kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ongeza mchuzi kidogo, hiyo sauti bado haijanitosha vizuri. Piga makofi mazuri mbele za Bwana. Haleluya. Kwa hiyo unapoongelea habari ya umoja, unatakiwa uzame ndani uangalie, usikae kama unapepesa, kama unaonja. Ndio maana nilimfurahia mchungaji anakuambia kwa umoja huu na mimi niingize, nikasema ingia kuanzia leo miguu yote. Bwana asifiwe. Watu ambao wanakubali umoja, maana yake wana roho wa Mungu. Ukiona mtu anajitenga kwenye umoja, ana roho ya shetani. Shetani ya kuvumilia mbinguni, aliona bora ajitenge kwa sababu ndio roho alionayo. Kwa hiyo ukiona mtu anajitenga kwenye umoja, ndani kuna roho ya kuzimu. Maombi ya Yesu mbinguni, tuwe na umoja. Haleluya. Mwambie jirani yako tuwe na umoja. Mwambie tuambatane. Haleluya. Umoja unawafanya watu wasaidiane. Umoja unawafanya watu wawezeshane kwenye mazingira mbalimbali. Na ndio maana chama kinaonyesha kuwezesha watu, kuwainua watu. Pasipo umoja hakuna kusaidiana, pasipo umoja hakuna kuwezeshana. Lakini katikati ya umoja unaona kila mmoja anaanza kutembea. Na ndio maana maandiko yanasema kwenye kanisa la kwanza walikaa kwa pamoja kwa umoja wakiwa na umega mkate, na maandiko yanaongezea kusema hakuna hata mtu mmoja aliyekuwa na mahitaji, wote walishiba. Kama ni magari wakaanza kununua zamu zamu, kama ni majumba wakaanza kujenga zamu zamu. Na mimi nakwambia jioni ya leo, hata kama ulikuwa hujiwezi, maadamu umeingia kwenye umoja huu, Mungu ataenda kukuinua kwa jina la Yesu. Mungu ataenda kufanya viwango vikubwa. Ulikuja julikana, utajulikana. Hata mimi nilikuwa sijulikani, nashukuru umoja. Leo nimefika hapa mtu wa uzima kwa sababu ya umoja. Na wewe umeimba hapa kwa sababu ya umoja. Kuna mambo makubwa Mungu atafanya kwa umoja. Haleluya. Ongeza makofi mazuri kwa Yesu. Hebu nisomee haraka haraka Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25 hadi 26. Chapu chapu uone kitu kingine, kishindo kizito cha umoja.
Amen. Matendo 16:25.
Naam, kwa haraka haraka.
Biblia inasema lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila
Ndio. Lakini panapo siku wa manane, Paulo na Sila
walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kusifu,
walikuwa wakimwomba Mungu, wameshikana, wanamsifu Mungu huku minyororo imewashika, wamevuliwa nguo, wamepigwa bakora, lakini wako na umoja. Sila pamoja na Paulo ambao ndiye Sauli wanamsifu Mungu ndani ya gereza. Nini kilitokea?
na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Wakakaa pembeni, wanaangalia umoja wa Chamwita, wanaelekea wapi hapo?
Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi,
Hao waliokuwa wamekaa pembeni na sasa hivi bado wapo, kama ni Chalambe ni Mbande, wamekaa pembeni wanaangalia kwanza huu umoja ukoje. Sasa wale wafungwa wamekaa pembeni wanaangalia kitu gani kinatokea, lakini Hata kama Paulo na Sila, milango ya gereza itikisike, Tanzania itikisike, iseme kuna nini cha mwita Temeke. Haleluya, haleluya! Furahia umoja huo, umejaa baraka zako, umejaa uzima wako, jiunganishe mzima mzima. Haleluya, Bwana asifiwe. Hiyo siisome, naenda kumaliza. Kitabu kile cha Galatia 3:28, maandiko anasema wote walio katika umoja. Kwenye umoja huku hapana cha Myahudi wala Myunani wala mwanaume wala mwanamke, wote wanaungana. Na si kwenye umoja huu hatuangalii kabila lako, hatuangalii dhehebu lako, hatuangalii wewe ni jinsia gani, umetokea wapi. Maadamu umemwamini Kristo Yesu, tutaungana na wewe. Hatutakuangalia vile ulivyo, hatutaangalia jinsia yako, hata kama umetokea kanisa gani, tunatembea kwa pamoja. Umoja hauna ubaguzi, umoja uangalii dhehebu lako, umoja uangalii jinsia, umoja uangalii wewe ni kilema, tunatembea kwa pamoja. Haleluya! Simama juu, mshike rafiki yako mkono. Ukisimama hakikisha unamshika rafiki yako.